Katika Suratul Hajj aya 40, sura ya 22, laiti yataachwa maovu katika jamii na amani ikatoweka, majumba ya watawa yatavunjwa na kuharibiwa, na misikiti itaharibiwa, na makanisa yataharibiwa. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amehadharisha zaidi ya karne 14 zilizopita akizungumza juu ya maovu yakiachwa. Hii ni fitna na isitugawe Waislamu au Watanzania kwa ujumla. Tuna haki ya kuikwepa fitna hii kwa kila aina tuwezavyo. Ni dhahiri shahiri, makundi mbalimbali ya baadhi ya wanasiasa wanafanya haya kwa malengo maslahi yao binafsi bila kuangalia athari katika jamii ya Watanzania. Ni dhahiri shahiri, makundi mbalimbali ya baadhi wanaojiita wanaharakati nao pia wanafanya hivi kwa maslahi yao binafsi. Allah anayafahamu. Tusipokuwa makini, tutagawanywa na madhara yake na kwa kwetu sote. Hatusemi eti tunawazuia watu kusema, la, hatuwazuii watu kusema, wala Uislamu haumzuii mtu kusema, bali Uislamu unamtaka mtu aseme katika mambo yaliyokuwa sawa na sawia, bila kuhatarisha kumdhuru mwenzake, bila kuhatarisha amani ya sehemu husika. Jahazi ni letu sote, likizama tumezama. Nini wajibu wa Muislamu katika hali ya tafaruku hii ya maoni na fikra mbalimbali kinzani ambazo zina viashiria vya ubaguzi na uvunjifu wa amani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, wa qul liibadi yaqulu lillati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzi'u bainahum, sema ewe Muhammad, kuambia walimwengu na waja wangu wazungumze maneno mazuri baina yao. Inna ash-shaytana, kwa hakika shaytani yukaribu nao mno, yanzi'u bainahum, anatia uchochezi baina yao kupitia maneno atakayozungumza akiwa mabaya. Na uchochezi tunauona, ingia kwenye mitandao ya kijamii, angalia mijadala ya bandari ilivyogeuka. Si maslahi tena ya kuzungumza bandari yafaa haifai, bali imepinduka kwenda mbali sana. Sheitani atia uchochezi kati ya wanadamu ili waweze kufarakana na kuharibu amani ya maeneo yao wanaoishi. Tutunze kauli zetu, kutoeneza uvumi. Mtihani mkubwa umekuta kwenye mtandao bana, bandari yauzwa au haiuzwi, unachukua unaposti status yako kwenye Insta yako, unaeneza uvumi. Hii ni jambo la hatari mno. Wala taqif ma laysa laka bihi ilm, usihukumu ambao huna elimu nalo. Inna sam'a wal fuada, jamani, masikio yetu na macho yetu na itaulizwa kwa tunayosema. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah anasema waulizeni wanaofahamu, ikiwa baadhi ya majambo hamyafahamu, tusite kuwauliza. Tusishiriki katika kuoneza uovu, madhara yake yanakuwa ni yote ya kwetu sote, hayatoangalia dini wala tajiri au maskini. Tukumbuke tunu ya amani ya nchi yetu, tukumbuke tulipotoka. Allah anasema wadhkuru ni'matallahi alaykum. Hii iliteremka kwa ajili ya kabila la Aus na Khazraj. Aus na Khazraj pale katika mji wa Madina walikuwa wanapigana wao kwa wao ndani ya nchi yao, wanaogombanishwa na Mayahudi ili waendelee kutawala Mayahudi katika nchi ile. Allah baadaye akawaunganisha kwa Uislamu wao. Allah anawakumbusha wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Allah juu yenu. Na sisi tukumbuke neema ya Allah. Idh kuntum a'da, wakati tuko makundi makundi, Waislamu na wasiokuwa Waislamu na vikundi mbalimbali. Fa'alafa baina qulub, Allah akatuunganisha kwa umoja wetu na tukapata uhuru wa Tanganyika na hatimaye Tanzania. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, tulikuwa katika pembezoni mwa shimo la moto, Allah akatuokoa. Tunataka kurudi kwa ubaguzi? Hilo haliwezekani. La takunu immaa, tumekatazwa kuwa watu kufata mkumbo wa Islamu. Wengi wakisema tunafuata huko, tumeingia katika mijadala ya kuwabeza wengine kufuata mkumbo bila elimu. Mangapi makundi madogo yamezidi kundi kubwa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Uislamu hauangalii kubwa wala dogo, unaangalia maslahi kwanza kabla chochote kile. Mabniyu al masalih, Islam kisheria ni maslahi inaangaliwa, si wengi wala wachache, haliangalii hilo. Madhara na maslahi yanaangaliwa. Wakati wa tume ya Jaji Nyalali, kama sikosei, alipokuwa anataka maoni ya wananchi wa Tanzania juu ya mfumo wa vyama vingi ilikuwaje? Asilimia zaidi ya 76 walisema wanataka mfumo wa chama kimoja CCM kilichopo, na asilimia 20 pekee walisema wanataka vyama vingi. Lakini nini kiliamuliwa na nchi? Kwa hiyo minority ilishinda dhidi ya majority, wachache dhidi ya wengi. Ikaamuliwa kwamba vyama vingi viwepo, hakuna shaka, kwa sababu ya maslahi. Yaliangaliwa maslahi makubwa kuliko madhara kutoka kwa vyama vingi. Hii ndiyo ilivyo na ndivyo Uislamu unaofundisha. Tuangalie hawa ni wengi, hawa ni wachache, haki iko wapi inafuata. Jahazi hili ni letu sote, bila kujali dini yetu, dini zetu wala kabila zetu. Likizama tumezama.